Endelea kuwa nasi, bado tuko nawe. Kumbuka hii ni Dimbani ya TV3, bado tunaendelea kuzichakata taarifa mbalimbali za michezo. Jana Azam FC wamemtambulisha mchezaji mwingine Himid Mao Mkami, ametambulishwa kama mchezaji mpya pia wa kikosi cha Azam FC, ikiwa ni ile batch ya 2012 inarudi tena.
Yeah.
Wale ambao walitoa ubingwa wale wanarudi tena.
Wanarudisha DNA ya makombe au?
Ndicho ambacho wanajaribu kukifanya.
Yeah.
Sasa ikanifikirisha kidogo. James Akaminko, Himid Mao Mkami, Mtesigwa yuko pale. Nataka nimtaje tena Jagabola, kumbe ndo James Akaminko.
Nani hivi Sospeter?
Sospeter Bajana pia yuko pale.
Sospeter Bajana.
Yaya Zaidi pia yuko pale.
Yeah, zaidi.
Hizi profiles za wachezaji hawa wote watano, wako wengi by the way, ila nimejaribu kuwataja hawa watano. Musa Mkwaji, nini kinapikwa?
Nadhani kinachofanyika ni kuleta varieties ya wachezaji tofauti tofauti ili kumpatia uwanda mpana mwalimu Florent Ibenge pengine kuangalia kitu ambacho kinaweza kikamfaa kwa kuendana na mbinu zake, kwa sababu ukitazama hao wachezaji kwa mfano hao ambao umewataja, unaweza ukaona kuna utofauti. James Akaminko aina yake ya uchezaji na sifa zake, unaweza ukaona ni tofauti na mtu kama Himid Mao Mkami ambaye yeye ni more of a destroyer, unasema ni mchezaji ambaye mtu wa kutibua kwa asilimia kubwa, lakini James Akaminko atakupatia pia uwezo wa kukota mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaiona huo tofauti. Kwa hiyo ni viungo ambao unaweza ukasema kwamba ni wengi kwenye eneo moja, lakini kila mmoja na kitu chake ambacho anakifanya kwa ubora zaidi kuliko pengine mwingine. Ingawa kwa mara nyingi huwa tunasema kwamba kuna furaha au kuna kisa kingine, kuna uzuri zaidi wa kuwa na mchezaji ambaye ni specialist kwenye eneo fulani. Kwa mfano kama Himid Mao Mkami, unajua kwamba huyu ni mchezaji ambaye ukimpa kazi ya kukaba na kutibua anafanya kwa ubora wa hali ya juu. Hicho ndio kitu ambacho anaweza kukifanya kuliko kitu kingine zaidi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukasema kwamba inampatia uwanda mpana mwalimu. Lakini pia tusisahau kwamba hili ni dirisha la usajili. Ina maana kwamba Azam FC kwa upande wao wana nafasi pia ya kuachana na baadhi ya wachezaji ama kufanya biashara kwa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo tusiwahukumu kwanza kwa idadi hii ya wachezaji ambao tunaona, kwa sababu bado dirisha ndio kwanza limefunguliwa, liko wazi. Kuna nafasi ya wachezaji wengine pengine kuondoka kwenda sehemu nyingine. Kumbuka pia ni mwalimu mwingine ambaye amekuja. Kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna sifa ya aina fulani ya viungo ambao yeye anawahitaji, inawezekana ndio chaguo lake, na ndio maana tumemwona mtu kama Himid Mao Mkami akiwa anarejea. Ingawa kwa mtu kama mimi binafsi nilikuwa najaribu kujiuliza kuona profile ya mtu kama Himid Mao Mkami anarejea kwenye kikosi cha Azam FC, malengo ya Azam FC hasa ni yapi? Ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa? Ni kufanya vizuri kwenye michuano ya hapa ndani peke yake, ama inakuwa vipi? Kwa sababu mtu kama Himid, tukizungumza kwenye michuano kwa mfano ya kimataifa, ukiachilia mbali kucheza na timu ya taifa ya Tanzania labda kwenye michuano hiyo, kwenda kwenye ngazi ya klabu barani Afrika, si mchezaji ambaye unasema kwamba ana hiyo experience kubwa ya kucheza michuano ya ligi ya mabingwa ama michuano labda pengine ya kombe la shirikisho ambayo Azam FC wanacheza. Kwa hiyo nilikuwa natarajia pengine wanaweza wakafanya usajili kwenye eneo hilo, labda pengine kwa mchezaji ambaye anaweza akawa na experience kubwa zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa. Ingawa nikarudi kujiuliza tena kwa mara nyingi, nikasema labda wao walichokitazama, huu ni mchezaji mzawa, ana historia nzuri na klabu ya soka ya Azam, anaweza kama yule mchezaji kiongozi zaidi, hata wakati ambao inawezekana sio anapata muda wa kucheza mara nyingi zaidi kwenye michuano ya namna hiyo, ama akawa anacheza, lakini pia wakati wanapofanya sajili wataangalia pia kufanya sajili na mchezaji mwingine mwenye profile kubwa zaidi akiwa na experience pia kucheza kwenye level za namna hiyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nimejaribu kukifikiria mara baada ya kuona utambulisho wa Himid Mao Mkami, lakini kwangu sikuwa nadhani kama Himid Mao Mkami ni suluhisho sahihi kwa upande wa Azam FC kwenda kuwapeleka kwenye michuano ya kimataifa, hususan ukiangalia pia na age yake. Unajua age hii ambayo tunaizungumza ndio age hizi hizi ambazo zinaenda kwa kina Khalid Aucho ambao tunawataja pia, licha ya ubora wote ambao wamekuwa nao, lakini tunazungumza kama watu ambao kuna namna wanapoteza kasi yao, si ndio? Kuna namna ambavyo ubora wao ni kama vile unashuka, ingali Young Africans wanataka kufika kwenye level ya juu zaidi. Kwa hiyo kwa Azam kama na wenyewe wanataka kufika kwenye ile top ceiling, kuna namna ambavyo wanatakiwa kuleta wachezaji ambao pia wanaweza wakawa ni bora zaidi. Nakumbuka Azam ni klabu ambayo imekuwa ikituambia kwamba wana project ya muda mrefu. Nakumbuka last time out wakati tunazungumza na Zaka Zakazi kupitia hapa hapa, moja kati ya maswali ambayo nilimuuliza ilikuwa ni kuhusiana na project yao, na wakasema kwamba licha ya kubadilika badilika kwa walimu, wenyewe project ni ya team, project sio ya mwalimu. Kwa maana kama mwalimu anapoondoka, wanategemea kwamba hii project yao walionao wataendelea kuisukuma kuendelea kule ambako wanapahitaji. Na
Lakini Musa, ukiona unaona hiyo, kwa sababu mimi nitakwambia ndani ya misimu 10 ya hivi karibuni Azam amecheza karibu Karibu kwenye mazingira tofauti tofauti na walimu tofauti tofauti.
kiukweli Sahihi.
Yaani ukitazama kila mwalimu anakuja kuleta kitu chake kipya.
Nilikuwa nataka kujaribu kuzungumza kwa sababu wakati anakuambia ilikuwa ni mwaka jana eh? Kwa hiyo alituambia ndani ya miaka 3 ndo anataka kuona project yao ikizaa matunda. Kwa hiyo mwaka wa kwanza umeisha, tunaenda kwenye mwaka wa pili na mwaka wa tatu ili tuone kile ambacho kinaenda. Sasa ukienda kuangalia kwenye hiyo miaka 3 ndo nilikuwa narudi hapa sasa kwamba umri wa Himid Mao Mkami tunamuona kwamba ni mchezaji ambaye hiyo project ya muda mrefu namuona kwenye picha hiyo, mimi kwangu simuoni. Either wamemleta kwa msimu huu wasogeze mahala fulani, wakati wanaangalia pia au wanajaribu kuexplore option ya muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kwangu mimi usajili wa Himid Mao Mkami na kile ambacho Azam FC wanatuhubiria wanakitaka, naona kama ni vitu ambavyo vinakinzana hivi. Kwa hiyo sijajua kama ndio usajili ambao wanautarajia moja kwa moja kwamba ubebe kwa 100% kuelekea kwenye malengo, ama ni usajili ambao tunasema unakuja kuongeza uzoefu na mazoea, au tuseme kuifahamu club, alafu pia watafanya sajili nyingine ambayo itakuja kuibeba club zaidi kwenye eneo hilo ambalo tunalitazama.
Aishi Manula, Himid Mao Mkami. Na taarifa nilizonazo pia Edward Charles Manyama pia na anaweza kurejeshwa kwenye kikosi.
Anarejea.
Okay.
Sijui kinafanyika nini ama sijui nini kilichofanya washtuke kuamini kwamba kuna baadhi ya wachezaji wapo wana DNA ya Azam ama wana mafanikio ya Azam huko waliko, ndio wanajaribu kutaka kuwarudisha. Sababu Edward Charles Manyama nafikiri msimu ndo alipewa mkono kwa heri, msimu uliokwisha ule ndio alipewa mkono kwa heri.
Yeah, aliondoka.
Alikuwa na Dodoma eh? Kitu kama hicho eh?
Kwani Dodoma kweli?
Anyways, ni kama
Manyama.
Manyama.
Dodoma, kitu kama hicho kama nakumbuka vizuri. Lakini ukiacha hapo, Himidi muda mrefu kidogo hawako naye, nimezungumza hapa. Ni ile bachi ambayo ilitoa ubingwa ile.
Yeah. Miaka 13 iliyopita.
Aishi pia ilikuwa ni wale ambao walisaidia Azam kutoa ubingwa. Sasa ni kama Azam wanaanza kurudi. Yaani ni kama back and forth. Yaani watu wanakwenda, yaani wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi.
Piga mark time hii.
Ndio mimi ninachokiona. Huu ni mtazamo wangu mimi. Ndicho ambacho ninakiona. Na nimechukua kile ambacho pia Musa amekizungumza.
Yeah.
Sasa inanifikirisha kumleta mwalimu mkubwa mwenye profile kubwa ambaye ana uwezo wa kuifanya timu ikawa imara sana, alafu unapokuja kwenye vitendea kazi
Yeah.
sijui ya.
Mlianza kwa kuwataja kwanza wale viungo kwa kuongezea na Himid Mao, pia tumefika kwa Aishi Manula. Kwa haraka haraka kitu ambacho Azam wamekiongeza hapo ni depth na experience, kwamba kukiongezea idadi ya wachezaji ambao watakuwa ni sahihi kwa mipango yao katika kikosi, lakini pia uzoefu. Ukimtaja Himid Mao katika kikosi ambacho kilitoa ubingwa, maana yake unazungumzia Azam ambayo ilikuwa ina wapambanaji haswa uwanjani. Unajua kubeba ubingwa wa Tanzania mbele ya Simba na Yanga inabidi uifanye kazi ambayo
Waulize Mtibwa watakwambia, waulize Azam watakwambia.
yes. Yani kubeba ubingwa mbele ya Simba na Yanga sio kazi nyepesi katika soka la Tanzania. Makocha wengi ambao walipita katika hizi klabu tofauti na Simba na Yanga, kwa maana kikosi cha Azam peke yake tu hapo hapo, waliiona hiyo shughuli ilikuwa ni nzito mno, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe tu wanavyooneshana kazi ni shughuli ngumu. Sasa wewe ambaye upo nje ya hiyo vita kati ya hao watu wawili, nafikiri itakuwa ni nyepesi kiasi hicho. Kwa hiyo ni haki ya Tagato na mtu mwingine yoyote kuhoji aina za sajili ambazo zinafanyika, lakini binafsi naamini ni idadi ya wachezaji ambao wanaongeza na uzoefu waliokuwa nao plus na wengine ambao wataongeza, kwa sababu dirisha la usajili bado lipo wazi, limefunguliwa tu hivi karibuni.
Liko wazi.
Hivi kwa nini siku hizi dirisha usajili ni siri eh?
Hapana, simetangazwa rasmi.
Kile imekuja kutangazwa, mimi nimeona jana, afu tangazo linaeleza kumbe tangu tarehe 1.
Alafu linaweza tarehe nyuma.
Tangu tarehe 1 ya, na nadhani pia ni yeah.
Ndio maana mimi unajua mimi nilikuwa najiuliza mbona watu wanatangaza watu? Unajua mbona wanatangaza watu na wanajiachia wana kumbe dirisha tangu tarehe 1.
Labda makosa ya kiufundi tu. Hasa unajua, lakini pia kuna
Au kulikuwa kuna mambo mengi hapo.
Yeah, inawezekana mambo ni mengi na muda pia
inawezekana pia kuna watu wengine wamebadilishwa badilishwa na nini na nini.
Mambo mengi ndio mnasahau jambo muhimu.
au ndo mambo ya reform tena yanaendelea.
Inawezekana kitengo kili
Bwana
Yeah. Kwa hiyo wakati dirisha likiwa ndo limefunguliwa, nategemea kuona wachezaji ambao sasa kweli wataakisi mipango ambayo watu wanakuwa wanaifikiria juu ya Azam na mipango halisi ambayo Azam watakuwa wanaiweka wazi kwa namna gani ambavyo watakapocheza msimu. Kwa kuna wachezaji ambao nategemea kuona wachezaji ambao ni bora zaidi, wenye umri sahihi wa kuendana na modern football sasa hivi. Modern football haihitaji mchezaji mwenye umri mkubwa ambaye hatakuwa na hiyo kasi ambayo itaweza kuipatia mafanikio. Kwa hiyo kuna ulazima kuongeza wachezaji ambao ni vijana, lakini sio lazima wawe ni vijana, muhimu wawe na ubora ambao unatakiwa katika level ya klabu ya Azam walipofikia au level ambazo zinahitajika kwa ajili ya kutoa hiyo competition katika mashindano ya kimataifa. Lakini muhimu Zaidi nimechokipenda ni kwamba kutengeneza hiyo tunasema core ya wachezaji ambao wana uzoefu. Aishi Manula golini na Yamina atasimama vizuri kabisa na wale vijana kuelekeza namna ya kuipambania Azam kwa kutoa jasho na damu bila kujali unaingiza nini. Cha kwanza uifanye nini klabu ya Azam ili iweze kupata mafanikio. Himid Mao naye akikaa vizuri na hao vijana, namzungumzia Adolf Bitegeko, Kipaji Maridhawa katika nafasi ya kiungo cha ukabaji, James Akaminko mchezaji ambaye ametuonesha hiyo quality kutoka katika taifa la mbali na hapa Tanzania, lakini bado wanakosa, tunasema wanakosa kuishi katika historia ya Azam ambayo iliweza kubeba ubingwa ule. Na kwa upande wa Himid Mao, nadhani katika wachezaji wote ambao waliweza kuipa Azam ubingwa ni mchezaji, ni yeye pekee yake ambaye alikuwa anaonyesha ile tunasema spirit ya kweli kabisa ya mchezaji ambaye anapaswa kucheza katika timu kubwa. Yaani unafanya kitu tofauti na watu ambao wanaofikiria kwamba unaweza kukifanya, kwamba unaweza kufanya zaidi ya hapo.
Time ya substitution hii.